Mambo vipi mwana SnS, is me and my gentleman Jacob Medixedic. Hapa ni Gen Conversation na mtu nili naye hapa anaitwa Michael Mwakilasa. Huyu ni Mtanzania ambaye anaishi diaspora nchini Marekani na kuna kitu ambacho yupo kukupatia hapa special kabisa, hasa upande wa utoaji huduma. Kama wewe ni mkazi wa nje ya Afrika na unahitaji msaada wa usimamizi kuanzia ununuzi, aiwe ni shamba, kiwanja, ujenzi wa nyumba na vitu vyote ambavyo vinahusiana na masuala ya uwekezaji ama asset, hawa jamaa wanahusika. So naweza nikasema ndio kiongozi katika shughuli na ni kupitia project ambayo inaitwa Sisimizi Afrika. Habari yako?
Nzuri sana Bwana Jacob, nashukuru sana Bwana Jacob. Asante sana kwa kunikaribisha.
Habari za wapi sasa hivi?
Asa mimi niko Cleveland, Ohio.
Ohio ndo makazi yako.
US. Yes. Ndio, ndio.
Si mara kwanza kuzungumza nawe hapa, licha kwamba kwa mara ya kwanza tulikuwa tunazungumzia masuala ya huduma nyingine kabisa. And for now tupo hapa kuzungumzia kitu kinaitwa Sisimizi Afrika. Nataka kufahamu Sisimizi Afrika ni nini na mwana SnS kwa nini anapaswa kufahamu swala hili?
Sisimizi Afrika ni kampuni ya ambayo inawaunganisha Waafrika kwenye diaspora. Kwa hiyo kuna makundi matatu. Tuna Waafrika ambao wanakaa kwenye diaspora ambao wako Marekani, Canada, Uingereza, Japani, Australia, kote kule.
Yeah.
Nataka tuwaunganishe tuwe pamoja, alafu tufanye kitu nyumbani cha kubadilisha maisha ya wenzetu, ndugu zetu na watu wa Afrika kwa ujumla.
Wewe kwenye Sisimizi Afrika unahusu kama nani?
Mimi katika Sisimizi Afrika mimi ni mwanzilishi mmojawapo.
Okay.
Ni mwanzilishi mmojawapo sasa hivi ndio kama ndio CEO, sio?
So umesema okay.
Sasa hii idea ya Sisimizi ilianza muda, tumeanza nayo muda kuanzia tulikuwa tuko Boston, tulikutana na marafiki watatu ambao tumekuwa marafiki kwa muda miaka zaidi ya miaka 30. Mmoja alikuwa anakaa Montreal, mwingine alikuwa anakaa Toronto na mimi nilikuwa nakaa New York wakati huo. Tukakutana Boston, tukatengeneza kitu cha Sisimizi.
Ni kitu gani ambacho kiliwasukuma kuja na hii idea ya Sisimizi?
Kitu ambacho kimetusukuma ni kwamba tukakaa tukaona kwamba kwa mfano kama mimi niko na experience kubwa sana. Mimi nimerudi nyumbani mara kama mara tatu hivi. Mara kwanza mwaka 98 nimerudi nyumbani, nimeandika kitabu cha wakati mwaka 98, 99 Mwalimu Nyerere baba wa taifa alipofariki, nimeandika kitabu cha Nyerere. Nikamuomba mzee wetu waziri mkuu mstaafu wa kwanza Rashid Mfaume Kawawa akaja akakifungua, nikataka kukiuza Tanzania nzima, ikawa shida. Baadaye tena 2008 nimekuja nyumbani na kiwanda cha kutengeneza diesel cha kwanza Afrika Mashariki. Nakusanya mafuta machafu kwenye hoteli na natengeneza, nachemsha na nachanganya, natengeneza diesel. Kwa hiyo sasa nimepata changamoto nyingi, na vile vile nikakutana na Watanzania wenzangu wengi sana ambao wamekuja nyumbani wanataka kufanya vitu vinakwama. Kwa hiyo tukasemaje, kwa nini tusitafute mbinu ambayo ya kuweza kuwasaidia? Ndio idea hapo, ndio idea ilipoanza.
Nataka kufahamu kidogo, una muda gani tangu utoke Tanzania na kuwa mkazi wa Marekani mpaka sasa?
Mimi kwa kweli nilikuwa nakaa Marekani zamani. Nimekaa sana hapa kama miaka kama 18, nikaondoka. Nikarudi nyumbani, nikakaa nyumbani, alafu nikakaa na nchi zingine za Afrika kama miaka 12, 13, ndio nimerudi tena kama miaka 2. Kwa hiyo ukichanganya miaka yote kwenda kwenda kurudi kwenda kurudi kama miaka 22.
Okay, sawa. Kwenye timu yenu nahitaji sasa kufahamu wote watatu ambao mlikutana Boston na kuja na hii idea ya Sisimizi Afrika ni wote mnatokea Tanzania, si ndio?
Ndio kutoka Tanzania ndio.
Sawa, na nahitaji sasa kufahamu na mnaiendesha vipi shughuli yenu?
Sisi sasa hivi tulichofanya tumetengeneza kampuni kwa sababu tumegundua kwamba kitu kimoja, tumegundua tatizo, tumegundua kuna matatizo mawili makubwa ya Watanzania ambao wako kwenye diaspora. Matatizo makubwa mawili. Ya kwanza ni hakuna uaminifu wa watu ambao wanaomba wawasaidie vitu nyumbani. Cha pili, Vile vitu ambavyo vinafanywa havifanywi kwa kiwango. Kwa hiyo tunataka tusaidie katika hivi vitu viwili. Kwa hiyo tulichofanya, tumeanzisha kampuni Tanzania ambayo imeingia ubia na watu ambao wanaweza kufanya vitu katika kiwango cha hali ya juu sana. Alafu pili, tumeanzisha kampuni Marekani, tutaanzisha kampuni nyingine Uingereza, tutaanzisha kampuni nyingine Japani. Kwa hiyo tutakuwa na branches za Watanzania na Waafrika wote. Sisi hatutaki kufanya hii, tumesema Sisimizi Afrika, sio tena tunataka kuanzia nyumbani. Unajua wanakwambia bwana, unatakiwa uanze nyumbani alafu ndio, lakini sisi ni yetu tunataka tupanuke katika nchi zingine za Kiafrika eventually.
Yes. Okay. Sawa. So for now umeanza kwa Tanzania, lakini pia kuna mataifa mengine ambayo mtaanza kuweka nguvu kwa hapa hapa, si ndio?
Yes, kwa sababu tatizo la mtu wa diaspora wa Mtanzania ambaye anataka kufanya kitu nyumbani ni tatizo hilo hilo analo Mkenya, tatizo hilo analo Mgana, tatizo hilo hilo analo Mnigeria, tatizo hilo analo.
Okay.
Kwa hiyo tunataka tu baadaye tutapanuka, sio?
So mimi ambacho nafahamu, kama mimi ningesema ninaishi labda Marekani ama ninaishi UK, nikihitaji labda kuwekeza, kujenga kitu fulani, iwe ni nyumba, kujenga hoteli, kununua shamba ama kitu chochote, labda ningeamua kumshirikisha ndugu ama mtu yoyote ambaye ninamwamini. Na nyie mmeingia katika suala hili ambalo mnasema kwamba ni kutokana labda na kutokufanyika kwa kiwango ama watu kutokuaminiwa kiutendaji, hasa watu ambao wanatuma fedha kutokea nje wakihitaji kitu fulani. Mnawezaje kuwashawishi watu kuweza kuwapa tenda katika masuala haya?
Sisi kusema kweli tunataka kuonyesha Tanzania kwamba inawezekana kufanya vitu nyumbani bila kupoteza pesa. Vile vile inawezekana kiwango cha hali ya juu, kwa sababu katika experience yangu ya kukaa nyumbani na kufanya vitu na kutaka kufanya, nimegundua kitu kimoja ni kwamba ndugu zangu wengi ambao nao mimi na marafiki zangu wengi wanao uelewa wao wa kufanya vitu sio mkubwa sana, si unajua? Alafu vile vile wengi wao unajua nyumbani tatizo la pesa.
Yes.
Sasa mtu una nyumbani anakwambia, unakaa nje anakwambia kila siku bana, nitumie dola 100, nitumie dola 200, na shida, na shida, na shida. Sasa wewe unasema mimi sina hela, huku bwana Ulaya hela sio zinaokotwa, sio nini, unamwambia hivyo. Sasa siku moja unamwambia, lakini moja baada ya muda unamwambia bana, mimi nataka kujenga, hebu nitafutie kiwanja, sawa? Anakwambia viwanja vipo, kipo Kigamboni, si kipo Sinza, si kipo Bagamoyo. Kwa hiyo anakutafutia kiwanja milioni 2, milioni 3. Sasa wewe unatuma dola 1,000, 2,000. Yeye alikuwa anakuomba dola 100, 200, 300, ana shida hapo hapo, anataka wapeleke shule, sijui. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokeaga. Sasa hivi tulichofanya tukasemaje, kwa nini tusianzishe kampuni? Kwa hiyo mtu badala ya kumpelekea mtu ambaye ana shida, unaona, kwa hiyo unampa ile nafasi. Watu wengine wanasema Watanzania sijui sio waaminifu, sio kwa sababu watu wana shida, sio, unajua, unaona.
Yes.
Sasa wewe umetumia ndugu yako Marekani au Canada au Australia kutumia hela, na hapo kesho yake mtoto wako arudisha shule, si utakata panga, si ndio?
Sure.
Unaona, kwa hiyo sasa ndio inakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa tumeanzisha kampuni ambayo iko Dar es Salaam, tumeanzisha ofisi, tuna wafanyakazi. Kwa hiyo mtu akitaka kitu anawasiliana na sisi, sisi tuna ile wale vijana wetu wanaanza kufanya ile shughuli kiuhakika. Tunaingia mkataba, ni kampuni kabisa, unajua. Kwa hiyo tunaingia mkataba, tunafanya ya sheria, kama tukikosea tunaongea, kama ukitaka, kama ukikosea sana unataka tushtaki, unajua.
Okay, ndilo swala ambalo lilikuwa linafuata baada ya hapa kwamba nilikuwa nahitaji kufahamu sasa watu wanawafikiaje?
Yeah.
Yaani makazi yenu ni Marekani na linki ipo kwa hapa nchini Tanzania da. Mtu anapohitaji huduma yenu anawafikiaje?
Sisi tuko kwenye social media, tuna simu, unaona, tuna simu yetu nimeweka kwenye hii. Kwa hiyo tunaweza akatuletea email, akatutafuta kwa simu. Sasa hivi tutaanza kufanya Zoom, kila mara mbili kwa mwezi kwa Zoom, tutaanza kufanya Zoom kuelezea watu bidhaa, vitu ambavyo tunafanya, shughuli ambazo tunafanya nyumbani. Kwa hiyo tulichofanya, tumeingia ubia na kampuni, tumeingia ubia na benki, unaona, ambao tume katika kutafuta tafuta benki, tukakuta benki moja ambayo Tunaona hii inatufaa kwa sisi jinsi wanavyofanya kazi na jinsi wanavyofanya biashara. Kwa hiyo tumeingia nao ubia.
Yeah.
Kwa hiyo kama mtu anataka kwa kufungua akaunti tunamsaidia kwa kutumia hiyo benki, na vile vile hiyo benki tumeongea nao jinsi ya kuwasaidia watu ili kupata mkopo. Unajua kuna system ambayo tumeitengeneza ambayo ni iko very safe kwa kila mtu. Unajua?
Okay.
Yes.
Naomba unisaidie kitu kimoja. Nimetaja masuala ya ununuzi na uwekezaji. Unaweza ukataja huduma zote ambazo mnazitoa kama Sisimizi Afrika?
Sisi tuna kwa sababu kitu kimoja ambacho ni kubwa sana sasa hivi ni watu kupeleka hela nyumbani, sawa?
Yes.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa tumeingia ubia na benki, sio? Tuna biashara na Equity Bank.
Okay.
Sisi tunashirikiana na Equity Bank. Equity Bank biashara yao walivyoitengeneza inaendana na maono yetu. Kama nilivyosema, vitu vya uhakika na vitu ambavyo vinaendana na sisi. Kwa hiyo tumeingia ubia na kampuni inaitwa ya mambo ya tourism. Tumeingia biashara, tumeingia ubia na kampuni ya namba moja ya ujenzi Tanzania, Grade One. Tumeingia ubia na kampuni ambazo zinataka kuuza vitu nje.
Okay.
Sisi tutakuwa kama vile ni agent wa kampuni ambazo zinauza bidhaa mbalimbali. Tunaanzia na kampuni moja kwa mfano inaitwa Mpola. Mpola Coffee iko Tunduma, tunataka tuanze kuwauzia vitu kwa huku. Kwa hiyo kuna kampuni nyingi ambazo tunaongea nazo sasa hivi ambazo zingine ziko kwenye pipeline, hatujamaliza, lakini ziko nyingi. Kingine ambacho tunafanya, Mtanzania yoyote yule ambaye ana shughuli fulani anataka kufanya nyumbani, sisi ambayo tuna, kwa sababu kama Mtanzania anaenda na familia yake nyumbani, kuna vitu anataka. Sisi pale akifika Tanzania, akifika Dar es Salaam, anakuja ofisini, anaambia mimi bwana, mimi mwanachama wa Sisimizi Afrika, nataka labda nyumba labda ya kupanga mwezi mmoja, au nataka niende zangu likizo, nataka kwenda Zanzibar, nataka kwenda Mikumi, tunamsaidia chochote kile, anataka kupeleka zawadi kwao, kwa ndugu zao. Kwa hiyo vitu vyote vidogo vidogo tunafanya vile vile.
Inamaanisha ni kwamba mjabakize kitu chochote. Mahitaji yote ya muhimu ambayo mtu anaweza kunanie mnafanikisha, si ndio?
Kitu chochote ambacho anataka tumsaidie nyumbani, tunamsaidia.
Ni vitu gani ambavyo pia huwa mnazingatia kumpatia mtu huduma? Yaani sawa, mtu yoyote anaweza kaja akahitaji kitu fulani, lakini nahitaji pia kuangalia, amini kufahamu. Nyie pia vitu gani ambavyo mnazingatia kuingia makubaliano kumsaidia mtu katika kitu fulani?
Sisi mtu yote ambaye anataka msaada kwetu, sisi hatujali, hatuzingatia kitu chochote. Mradi tunaweza kumsaidia, tunamsaidia chochote kile. Wala tuangalii wewe una status gani, wewe ni nani, no. Yaani mtu yote yule ambaye akija, tunakaa tunazungumza, kama tunaweza kufanya tunafanya, kama hatuwezi tunamwambia bwana, hiki kitu hatuwezi. Lakini mtu yote yule.
Sawa sawa. Swali jingine nataka kufahamu sasa ni mnasimamia ununuzi wa shamba, viwanja na vitu vingine. Kusimamia ujenzi ni kitu ambacho kinatumia muda, ama vitu vyote, huduma zote ambazo mnazitoa ni zina process kiasi kwamba kuna uwekezaji wa fedha, muda pia. Nataka kufahamu pia upande wa charges huwa mnazingatia nini kulingana na huduma, ama ni kwa kuwa ni huduma, yani kuna mtu anahitaji maybe kununua shamba ama anataka usimamizi wa sheri ama usimamizi wa nyumba, kuna utofauti wa charges?
Yeah, kuna tofauti ya charges kutokana na investment. Kama investment ni kubwa sana, tuna charge kidogo. Kama ni investment ndogo, tuna charge.
Amini kama kubwa oh.
Tuseme mtu anataka kujenga nyumba ya milioni 200, si ndio?
Yeah.
Sawa, milioni 200. Sasa milioni 200 tutamwambia bana, sisi katika milioni 200 sisi kazi yote ambayo tutakufanyia, kwa sababu sisi tunachofanya ni sisi bana tunafanya vitu viwili. Tunataka tumsaidie ile nyumba yake anayoitaka ijengwe, sawa, si ndio? Cost zote za kujenga nyumba, cost zote za kujenga nyumba, cost zote za kufanya biashara ya nyumba itokee ni za kwake yeye, sio? Sisi tunamshika mkono tu bwana, huku naenda hapa bwana, unachukua kibali hapa, nafanya nini hapa, nafanya nini, kwa ajili ya kumshika mkono kumpeleka katika vitu vyote hivyo sehemu ambazo za uhakika.
Okay.
Tunamchaji labda kwa kama nyumba ya milioni 200 tuseme, tunaweza tukamwambia kwa sababu nyumba ya milioni 200 sisi tutakuchaji 6% au 5%, unaona, asilimia tuna negotiate, lakini inakuwa ndogo. Lakini kama mtu mwingine anataka tu labda Kutafuta, amekuja nyumbani anataka kutafuta nyumba yeye na familia yake, ili tutafute nyumba ya mwezi mmoja, anatakiwa kulipa dola 1,000 au 2,000, 10%. Kwa hiyo ikiwa ndogo inakuwa kubwa, ikiwa kubwa sana inakuwa ndogo.
Ni kwa nini ipo hivyo? Ni kwa nini iko hivyo? Yaani kwamba vice versa.
Kwa sababu dunia nzima, dunia tumetengeneza sisi tunafanya biashara kama standard za Ulaya. Unaona eh? Ulaya sales agent yote ambaye anauza nyumba anapata 3%. Kwa hiyo yule anayeuza 3%, yule agent anayeuza 3%. Kwa hiyo nyumba nzima wale maagent wanapata 6%.
Okay.
Lakini vitu vingine kuna watu wengine wanapata 10%, kuna vitu vingine vidogo vidogo 10%, 15%.
Sawa. Kuna ushauri wote ambao unatoa? For instance, mtu anakuja na anasema mimi na budget labda ya milioni 100. Nahitaji usimamizi ama ununuzi wa kitu fulani, lakini labda nyinyi mnasema kwa nini kwa hii fedha usifanye kitu fulani na nini, kutokana na survey ambayo mnakuwa mmefanya ama kwa experience yenu kutokana na huduma mbalimbali ambazo mmekuwa mkizitoa, au waga mnamsikiliza tu mteja moja kwa moja na hitaji lake?
No, tunatoa ushauri. Kwa mfano kama juzi juzi hapa tumemshauri mtu, nakupa mfano. Tumemshauri mtu alikuwa na hela yake nyingi tu, anataka kujenga nyumba, lakini anataka kujenga nyumba Goba, unajua?
Yes.
Sasa Goba kutoka barabarani mpaka Goba, hapo Goba kutoka barabara kubwa mpaka anakwenda kama kilomita 7. Sasa sisi tukampa wazo kwamba nasikiliza wewe, si nyumba unataka, tukamuuliza unataka kufanya nini? Sasa baadaye nataka nipange, alafu baadaye nikitaka kwenda nyumbani nataka niende. Tukamwambia kwa nini ukampa ushauri, tunatoka ushauri kwamba kwa nini usifanye mpango ukanunua nyumba Palm Village, sawa?
Okay.
Palm Village Mikocheni ambayo itacost ile ile ambayo wanataka kujenga. Kwanza tayari nyumba ishajengwa, alafu ukishanunua tu mwezi ujao unaanza kupata cash flow kwa kukodisha ile nyumba kwa kutumia Airbnb.
Okay. Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo vile vyumba anaweza kupata hela, tukampigia mahesabu akaona it makes sense.
Yes.
Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Oh.
Yes.
I see, hiyo nimependa. Lakini kwa unachokisema inaonekana kwamba watu ambao wapo Tanzania kwa ajili ya kuwasaidia nyie ambao mna connect na watu wa diaspora wanafanya kazi kubwa sana upande wa uchunguzi wa mazingira na vitu ambavyo watu wanakuwa wanahitaji, si ndio?
Yes.
Eh?
Kwa hiyo unasema kwamba watu wanafanya ambao wako Tanzania.
Nasema kwamba wanafanya kazi kubwa sana kwa kuchunguza mazingira, kufanya survey, lakini kuendana kumfaidisha mteja zaidi ambaye anakuwa anahitaji kitu fulani. Na nyie kazi yenu kubwa ni kuwa link na watu wa diaspora, si ndio, ambao wanahitaji huduma husika.
Sasa sasa ndio hivyo, ndio hivyo.
Si ndio iko hivyo eh? Vipi serikali inawatambua kwa ile ambao mnalifanya na wanawasaidiaje? Kuna kitu chochote ambacho wanapush?
Serikali inatutambua kwa sababu unajua ukiwa Tanzania, ukiwa Mtanzania, si unaenda BRELA, unaenda TRA, unaenda wapi, unafungua kampuni, si ndio?
Yes.
Ya, unafungua kampuni, unapata tax clearance, unafanya nini, ndio serikali yenyewe hiyo inakutambua, unaona eh?
Yeah.
Na serikali ya awamu ya sita ya mama ya mama imeweka kipaumbele sana kuhusu uwekezaji. Juzi hapo tulikuwa tunamsikiliza Director General wa TIC analeta mikakati mingi sana mizuri sana. Kwa hiyo sisi bwana tumechukua leseni, tumechukua vibali vyote vya kufanya biashara, tunafanya biashara wakati tunafanya, kama tukitaka kitu tunafuata, wanatusikiliza.
Nice. Na nataka kufahamu kuna changamoto zozote ambazo umewahi kuzipitia? Maybe mtu alitaka msimamie kitu fulani, lakini upande labda ufanyikaji haikuwa vile ambavyo alikuwa anahitaji, na huwa mnamalizana vipi sasa kama mtu inatokea hajaridhishwa na huduma ambayo alikuwa amepatiwa?
Changamoto bwana katika biashara, katika maisha haiwezi kukosekana, unajua.
Yes.
Changamoto zinakuwepo, lakini ukiwa mwazi tangu mnapoanza, unajua mnapoanza, hata kama pale mnapotokea changamoto inakwama, ukimwelezea mtu ukamwonyesha wapi umekwama, kwa nini umekwama, Watu wengi sana wanakuwa waelewa.
Yeah.
Kwa hiyo tunakaa na wateja wetu, tunakaa tunaambiwana hapa tufanyeje sasa. Kwa hiyo tulikubaliana hivi, ilikuwa hivi, imekuwa hivi, imekuwa hivi, je, hapa tufanyeje? Lakini kitu cha kwanza kabisa lazima tuwe wazi, sio?
Okay.
Kwa hiyo tunakubaliana, tunatatua matatizo.
So, labda swali jingine hapo la kuongezea. Mtu anahitaji labda usimamizi wa ujenzi wa nyumba. Bajeti yake ni milioni 200.
Sasa
Lakini katika nyie ambavyo mmefanya mkagundua kwamba labda kuna kiasi kingine cha fedha kinahitajika. Huwa mnaingia mfukoni nyie wenyewe kukamilisha project na kisha yeye kumlipisha, ama huwa mnamhusisha, huwa inakuwaje kwenye suala hili?
sisi bwana, sisi hatutoi, hatuna hela yote ya kumpa mtu amalizie mradi wake. Unajua?
Okay.
Sisi tutamsaidia kuweza kupata njia za kuweza kumalizia mradi wake, lakini kila kitu atafanya mwenyewe. Unajua sasa hivi kama nilivyokuambia tumeingia ubia na Equity Bank.
Okay.
Equity Bank, Mtanzania yote yule ambaye akifungua account Equity Bank, tunamsimamia na Equity Bank ili wampe mkopo wa kujenga
Sawa sawa.
ikiwa kokote kule akiwa duniani. Kwa hiyo tayari ile solution kwamba sasa hivi hana hela, lakini amekwama labda nini, lakini kwa hiyo benki wataongea nao, labda benki watampa kutokana na vigezo ambazo alivyo navyo, watampa hela, watammalizia mradi wake. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwake yeye. Sisi hatutoi hela kwa mwetu.
Hii idea yako ni kali sana. Nataka kwanza nifahamu kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho mnakifanya. Unaweza kuona labda ni fursa tu ambayo umeamua kuitumia. Ni kwa nini wewe umeweza kuimudu hii kitu? Na nataka pia kufahamu kuna makampuni mengine ambayo yanafanya hivi.
Tunafanya uchunguzi, kuna makampuni mengine yanafanya, lakini tulivyoangalia wanafanya tofauti kidogo na sisi, unajua, unaona
Okay.
wanafanya kidogo tofauti na sisi. Sisi tunataka kufanya kidogo tofauti. Umeniuliza swali moja, kwa nini mimi nataka kufanya kitu, si ndio?
Yeah, yani nasema umewezaje? Yani ilikuwaje ukaweza kuja na Sisimizi Afrika ambayo tayari umekwisha kutoa huduma kwa muda mrefu sana na bado mnazidi kujitanua? Imewezekanaje?
Hatujaanza muda mrefu, tulianza kidogo, tulikuwa tunaanza informal kwa sababu nilipokuwa nyumbani Tanzania kwa tunafanya biashara yangu ya mimi niko na kampuni inaitwa Mafuta Sasa, natengeneza diesel.
Okay.
Kuanzia 2008 mpaka 2012, na wakati nikashinda ubunifu maarufu wa alternative energy, nikaalikwa World Economic Forum kuongelea kitu kimoja ambacho nacho mimi tofauti na watu wengi ni kwamba na experience kubwa sana on ground, unajua, sababu nimefanya biashara kubwa sana Tanzania, kwa kama nimefanya kama biashara ndogo ndogo alafu kubwa ya mafuta ambayo nilijihusisha sana na serikali, unajua, nilijihusisha sana na serikali, nilijihusisha sana na kampuni za nje, ikanipa experience kubwa sana.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo, afu ya idea imekuja, ya idea tunataka tuifanye zaidi ya miaka 20. Tumeanza sasa miaka 5-6 iliyopita, lakini idea ipo tangu miaka 20. Tunafikiria jinsi ya kuifanya ili iwe. Kwa hiyo kila siku nafanya vitu vingine, lakini nafanya research, nafanya vitu vingine, nafanya. Na sasa tukaamua kwamba bana da, hii kitu sasa tunataka tuifanye kwa hakika, kwa iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Mfano, nakupa mfano. Sawa?
Yeah. Yes.
Tunataka katika kuingia ubia wetu na benki ya Equity Bank, sawa?
Yes.
Wewe uko Australia, wewe uko Uingereza unataka kujenga. Sisi tumeungana na Equity Bank wawe escrow. Sawa? Kwa hiyo wewe unapotuma hela benki, sisi kampuni yetu ya ujenzi ambayo tumeingia nayo bia, wakijenga, wakishamaliza, wakifika kwenye labda wamemaliza msingi, wamemaliza, wanapeleka ripoti benki ya Equity kueleza kwamba bana nyumba ishafikia hapa, na benki wanakuja wanaangalia, then wana release pesa. Unaona? Kwa hiyo tumetengeneza mfumo wa kwamba hakuna mtu yote ambaye atakuwa na wasiwasi kwa sababu hela yake benki ndio ameshikilia mpaka ile kazi imefanyika na ametoa approval kwamba ile kitu ndio kama ilivyokuwa kwenye ramani aliyoitaka.
Yes. Yes. Okay.
So haukupata changamoto zozote kwenye kuianzisha, kwa sababu najua ni kitu sana ambacho umeanza nacho kwa muda mrefu sana mpaka kusimama hapa kilipo. Najua lazima uwe na uwekezaji na nini. Hakuna kitu chochote ambacho kilikupa changamoto kwenye kuanza kwenu?
Changamoto kubwa sana ambayo nimepata mbili. Ya kwanza pesa, lazima uwe na pesa, unajua.
Yes.
Alafu changamoto ya pili ni watu kuamini kwamba je, huyu jamaa anaweza kafanya au anaongea tu. Sio, unajua Tanzania tunaongea sana eh? Mwalimu, mimi nimeandika kitabu cha Nyerere bwana.
Yeah.
Mwalimu Nyerere nifanya uchunguzi, ametuachia tabia fulani hivi ya ujamaa. Ujamaa ule umetufanya akili zetu tuwe mara nyingine tunakuwa kama vile tunapata mgando, unajua? Unaona?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo moja hiyo pesa, alafu vile vile na watu kuamini kwamba sasa naweza kanifanyia hiki, kwa sababu mwingine anakufanyia, unamfanyia, anaamini sasa, kumbe kweli. Kwa hiyo anamwambia mwenzie, anamwambia mwenzie, anamwambia mwenzie. Kwa hiyo tukaanza kidogo kidogo informal kuona kwamba kumbe hapa tunaweza tukafanya biashara sasa. Unaona?
Okay.
Yes.
Unaiona wapi Sisimizi Afrika miaka 10 na mbeleni? Unaiona wapi?
Sisimizi Afrika bwana, katika miaka 10 inayokuja, yaani huwa nikilala nikiota naona Sisimizi Afrika Kenya, Sisimizi Afrika Ghana, Sisimizi Afrika Nigeria, Sisimizi Afrika Rwanda, Sisimizi Afrika South Africa, Sisimizi Afrika Zambia. Tutakuwa na Sisimizi Afrika kwenye nchi 7 katika miaka 10. Tutakuwa tunasaidia wana diaspora. Unajua diaspora katika dunia nzima wako zaidi ya milioni 39.
Milioni 39.
Yes, sisi katika miaka 10 tunataka tuweze kuweza kuwasaidia wana diaspora wasiopungua 100,000.
Nice, nice, nice.
Na ambao katika kipato chetu projection yetu ni kwamba kama tutengeneza dola 1,000 kila mwaka kwa kila diaspora. Kwa hiyo unaona ni kampuni ambayo katika miaka 10 itakuwa ni a billion dollar company.
Nice. Oh.
Lakini kitu kikubwa kabisa, kitu kikubwa ambacho lengo letu la Sisimizi Afrika ni kutengeneza biashara, viwanda kwa Afrika ambayo itawasaidia vijana wetu ambao hawana kazi. Hilo ndo, that's our mission.
Okay.
Tunataka to create 1 million employment kwa continent of Africa.
Sawa sawa. That's nice. Safi sana. Kwa mtu ambaye anatutazama hapa, anaona kuna Sisimizi Africa Double L So Together We Can na hisi ndo moto, kuna namba na pia kuna email. Unaweza pia ukataja maybe upande wa Instagram na Twitter mnatumia nani gani, lakini pia website yenu kama mtu yote mwana diaspora ambayo anakutazama hapa ama Mtanzania ambaye anahitaji kumpatia linki mtu aliyepo Marekani, Uingereza na sehemu zingine anahitaji huduma hii, anaweza kuwapataje?
Sisi anaweza kutupata kwa kutumia, unajua sasa hivi WhatsApp iko dunia nzima, sawa.
Yes.
Alafu kitu cha pili, kama ana mtu wa email anaweza kupeleka email, lakini kama handle zetu zote za social media ni Sisimizi Afrika, Afrika lakini ya K, unaona eh?
Yeah. Okay, kama wanavyoona hapa Sisimizi Africa.
Lazima tuweke K.
Okay.
Yes.
Okay. Na website
Website www.com sisimiziafrica.com, hivyo.
www.sisimiziafrica.com.
Yeah, www.sisimiziafrica.com with K though, na K vile vile. Yaani kila kitu sisi ukitaka tunataka tuwe ni Kiafrika zaidi. Unajua Afrika ya Kiswahili.
Shukrani sana kwa muda wako. Labda kama una chochote kitu cha kuongezea kabla tujafunga hii convo.
Nilikuwa nataka watu wengi sana wananiuliza kwa nini Sisimizi? Unajua kwa nini jina la Sisimizi?
Yes.
Unaona? Sasa huwa nawaambia watu kwamba sisimizi ni mdudu mdogo sana, lakini ana uwezo wa kufanya vitu vyote ambavyo anaamua kuvifanya ukishirikiana na sisimizi wenzao.
Yeah, sure.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndio philosophy yetu ya Sisimizi Afrika.
Okay.
Afrika tuko sehemu mbali, lakini tukiamua kufanya kitu, ndio maana nimesema together we can.
Yeah.
Unajua hii idea Tumeanzisha sisi, lakini ni idea ya Mtanzania, Mwafrika yoyote. Sasa hivi tumepanua wigo, tunashirikiana na Afrika, tunashirikiana na African American vile vile ambao wanataka kuja nyumbani, ambao wanataka kuja kuinvest, ambao wanataka kuja kurelocate.
Yeah. Okay.
Sasa hivi Waafrika, African Americans wameamua kuja Afrika kuhamia wengi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tumekuza ubia. Kwa hiyo Sisimizi tumekopi ile filosofi yake vile vile, hata ukiingia kwenye vitabu vya dini jinsi anavyoelezea sisimizi anavyoweza kufanya vitu kwa kushirikiana, naweza akaua tembo, unajua sisimizi.
Sure, kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kumalizia ni kwamba yaani ningependa sana wa Afrika, unaona, Waafrika ambao wana maono ya kutaka kushirikiana na Waafrika wenzao tuje pamoja tuangalie tunaweza kusaidia.
Yeah. Yes.
Unajua watu ukifanya kazi wanakwambia if you wanna go somewhere by yourself utaenda mbali, lakini sasa ukitaka kwenda na watu wengine you're gonna go far.
Sure.
Kwa hiyo kitu ambacho tunataka tufanye, hii sisimizi sio ya kwangu mimi, sio ya watu ambao wameanzisha. Sisi tunataka tufanye sisimizi ya Waafrika, Africans, African American, Jamaican Africans, watu wote ambao wanataka kwenda Afrika. Nia yetu kama nilivyosema ni kutengeneza mifumo. Unajua Bwana Jacob, Afrika ili iweze kuendelea, sio mzungu aje atusaidie, sisi wenyewe tunataka tuiendeshe, sio?
Yes. Yeah. Kabisa, kabisa.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kama hivyo, kwa nini sisi tukajipanga? Unaona, mimi na dola, mimi na shilingi 50, mwingine na shilingi 50, mwingine na shilingi 50, tukazikusanya, tukapata mawazo, tukasema jamani, kwa nini tutengeneze kitu fulani hivi? Kuna watu wa Tanzania sasa hivi, unajua Afrika kuna Afrika, African continent kuna population ya 1.3 billion, si ndio?
Yeah.
65% ni vijana ambao wana average ya miaka 19 ambao hawana kazi.
Okay.
Mimi experience yangu ya maisha, unaona, ya kuhangaika, mimi nimefika hapa kwa sababu ya mtu fulani alinishika mkono.
Yes. Yes.
Kuna mtu mmoja alinishika mkono, si? Kwa hiyo kwa nini tusitengeneze mfumo mwingine na sisi tunataka kuwashika mkono wa vijana wenzetu, sio?
Yeah. Sure.
Wakina mama, unaona vitu ambavyo wazungu wanakuja pale wanatengeneza biashara, wanakuambia bwana, oh, unataka kufanya biashara, chukua microfinance.
Yeah.
Microfinance wanakuambia 5% kwa mwezi, na urudishe miezi 6, that's 30%. Mimi sijawahi kuona, nimefanya biashara zaidi ya miaka 40, sijawahi kuona biashara yoyote ile mtu anakuambia ulipe miezi 6 utoe 30%. Hakuna shida.
Yeah, sure. Yeah. Hii inashawishi kweli.
Kwa hiyo ni yetu tunataka tutengeneze mfumo. Tunataka tutengeneze mfumo kwamba jamani, tutengeneze ajira. Ajira, tutengenezaje ajira? Tunatafuta kijana mmoja ambaye amefanya biashara, anataka kuanzisha kiwanda chake cha kupaki mchele au kupaki unga, tunamwezesha, anatengeneza kiwanda kikubwa, ona anaajiri watu, kwa sababu sio kila mtu anataka kufanya biashara. Kuna mtu mwingine anataka kuajiri, anataka kazi tu apate hela 50,000, 200,000, milioni 10 ili aweze kusaidia.
Yeah.
Sio kila mtu mfanya biashara, sio, unajua?
Yeah, sure, kabisa.
That's our idea.
Shukrani sana kwa muda wako Michael Mwakilasa.
Asante sana. Asante sana kwa kunifanya niwe mmojawapo wa wadau wa SnS. Nashukuru sana Bwana Jacob.
Asante sana, karibu tena na tena, si ndio? Hapa ni nyumbani.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Yeah, sure. Natumaini kuna mengi ambayo umeweza kujifunza na pia huu utakuwa ni mwanzo mzuri kwa wewe ambaye unahitaji kuwekeza na ulikuwa na hofu ni unaweza ukapata vipi linki ya kutimiza ndoto zako. Basi Sisimizi Afrika ndio sehemu ambayo inahusu na ni sehemu sahihi kwako. Is me and mine, Jan Man, Jacob Melchizedek. Hii hapa ni SnS. Tunamaliza mkuu.